Naitwa George Salala, ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Songwe, ni kamishna msaidizi wa polisi. Ya ndugu waandishi wa habari, ningependa niwape taarifa ya tukio moja la kujinyonga. Tukio hili linamhusisha mwanafunzi aitwaye Rehema Alfred Kapufi, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Ndugu hapa mji wa Vwawa. Mwanafunzi huyu ana umri wa miaka 15, anasoma kidato cha pili katika shule hiyo ya sekondari Ndugu. Mnamo tarehe 13 mwezi wa pili 2021 majira ya mchana saa 7 mwanafunzi huyu aligundulika nyumbani kwao anapoishi na bibi yake akiwa amejinyonga majira ya saa 7 mchana. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi wa tukio hili tuweze kubaini chanzo cha yeye kujinyonga. Kwa uchunguzi wa awali tumeangalia sehemu ya tukio, marehemu hakuacha ujumbe wowote, lakini tunaendelea kufuatilia shuleni kama kuna jambo lolote ambalo sio la kawaida lililosababisha tukio hili. Lakini inawezekana hata katika maisha yake ya kawaida huenda kuna jambo lingine ambalo limesababisha yeye aweze kuchukua uamuzi huu, kwa sababu sio tukio la kawaida, ni tukio la kusikitisha. Tutachukua hatua ya uchunguzi zaidi tujue ni nini hasa kimesababisha mwanafunzi huyu aweze kuchukua uamuzi huo.
Naitwa Mwalimu Frankson Kajange Mkatege, mkuu wa shule ya Ndugu Sekondari. Ilikuwa siku ya Jumamosi, mimi nikiwa niko nyumbani, ndipo nilipata taarifa kwamba kuna mwanafunzi amejinyonga. Nikakimbia mpaka kwenda kwenye eneo la tukio, ndio nakuta sasa tayari tukio limekwisha kufanyika na polisi wakaja wakaubeba mwili wake kwa ajili ya uchunguzi. Na tumekwenda kuzika Jumapili kwao, alikuwa mwenyeji wa Rungwa. Hapo Ilemba alikuwa anakaa na bibi yake. Kwa ufupi ni kwamba tukio la mwanafunzi tumelipokea kwa masikitiko makubwa. Sababu mtoto mdogo kama yule kujinyonga inashtua. Mazingira kwanza niseme yanaathiri pakubwa sana maendeleo ya wanafunzi. Kwanza wanafunzi mnavyowaona wengine maisha yao wanaoishi nyumbani ni maisha magumu. Na ndio yanayopelekea wakati mwingine watoto kuingia kwenye wizi na kuingia pia kwenye uzinzi. Manake makosa mengi sana, matukio mengi sana ambayo yanakuwa ni shida. Anaweza akaingia kwenye wizi, akaingia kwenye uzinzi. Hasa watoto hawa wa kike. Wa kiume kwenye wizi, wa kiume wa kike unaweza changanya vyote. Kwa mimi ninachosema kifanyike kama serikali ingekuwa nzuri sana watoto hawa wapate wakae hostel. Yaani ningekuwa napata nafasi ya kushauri kwamba yani watoto hawa wakae hostel, kwa sababu hostel tunakuwa na maisha ya aina moja. Kwa hiyo sasa kwa kuwa tunakuwa na maisha ya aina moja hawawezi kutofautiana sana, hata ile psychological problem inaweza ikawa haipo. Kwa hiyo tofauti wa maisha kati ya mwanafunzi na mwanafunzi na wenyewe pia unachangia watoto wakati mwingine kuingia kwenye shida zisizokuwa na sababu. Mimi ndio nashauri tu kwamba kama kumewezekana hata watu serikali iamue kama ilivyoamua kwenye maabara. Kaagiza tu kwa maabara zijengwe. Mpaka leo tunazo maabara na shule nyingi zimefanya msazi kwa vitendo. Hakuna shule zinazofanya alternative to practice, ni chache sana. Lakini kwa habari ya shule za serikali nyingi tunafanya hivyo. Kwa hiyo ningekuja hata kwenye mabweni, hiyo ingepunguza baadhi ya matatizo ya kisaikolojia anayoweza kuyapata nyumbani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
The Amazon College inawaalika vijana waliomaliza kidato cha nne kujiunga na kozi fupi za computer application na kozi zingine kwa gharama nafuu sana kama ifuatavyo: Hotel Services and Operation Management, Tourism Management and Tour Guide, Secretarial Course, Wazili Level 1, 2 and 3, mafunzo bora ya udereva wa awali, yani Basic Driving Course, ngazi ya cheti, na tunahakikisha umepata leseni. Elimu ya sekondari kwa miaka 2, yani QT, na wale wanaorudia mitihani. Mafunzo ya elimu ya malezi ya watoto wadogo, Early Childhood Education, kozi ya ushonaji, yani tailoring course, kozi ya ususi na urembo, yani makeup and hair dressing course. Kwa maelezo zaidi tupigie kwa simu namba 0657 37 37 32 au 0719 92 51 64. The Amazon College, tupo karibu yako.